Utalipa 4,680,000. Utalipa 4,680,000 wakati awali ulikuwa unalipa 3,120,000. Ukitaka kufugiwa na kampuni, tukufugie sisi kampuni, alafu baada ya miezi mitatu uanze kunufaika. Mwanzo ulikuwa unalipa 6,240,000 katika bei ambayo tuko nayo sasa hivi, lakini baada ya hii ofa, baada ya tarehe 20 kupita, ina maana bei rasmi ya kuweza kufugiwa sungura watano utaweza kulipa 9,360,000. Na hizo bei ndio bei ambazo tutaendelea nazo mpaka pale tutakapo watangazia bei nyingine. Asanteni sana, tunawakaribisha watu wote muweze kunufaika na mradi huu wa ufugaji wa sungura kibiashara na Saore Company Limited. Asanteni sana Saore, tunawapenda. Ishi maisha ya ndoto zako kupitia fursa ya ufugaji wa sungura. Asante.
Aika hapo, hiyo unaionaje, imekaaje? Mimi naona kama huku Saore mambo ni moto sana.
Mambo ni moto kabisa, mambo ni moto, watu wanatakiwa waangalie fursa iko wapi. Ni dira yenye nguvu kuinua uchumi wa Mtanzania na kuepuka fedheha wanazozipata kwenye kausha damu. Kwa mfano, wastaafu ambao wamekuwa na hofu na kuyumba katika wapi pa kuwekeza kiuchumi pesa zao wanazozipata wanapofikia kikomo chao cha ajira. Ili kuepuka usumbufu, sijui mara pesa imeisha, mara mzee kapata pressure, huku huyu amepata stroke, baada ya kuishiwa na hajui anaingiza kipato kupitia wapi. Ni vyema kabisa wakawekeza ndani ya Saore, wanakuwa na uhakika wa kipato kila mwezi. Na kwa mwaka huu tumefanikiwa kuwafikia Watanzania wengi, na kwenye mikoa mbalimbali semina zimefanyika na wawezeshaji kutoka Saore.
Okay.
Yeah. Na kwa kuangalia hizi ni tambo kubwa sana za Saore Company ndani ya mwaka 2024.
Ya, umegusia ishu ya kausha damu.
Yeah.
Mimi nakumbuka kuna mtaa fulani siwezi kutaja, ishu ya kausha damu hii mikopo hii. Kuna mama nje ya kumfedhehesha tu kwamba kumdai, sasa kila jirani akajua kwamba anadaiwa, ilitokea hali hadi wakampiga.
Ndio.
Sasa kuliko upate fedheha zote hizo, ni kwa nini usikimbilie hii fursa ya Saore ukaenda kuwekeza na Saore? Vifurushi vimepanda, lakini kile unachovuna ni zaidi ya kuepuka hizo fedheha za kausha damu.
Kabisa kabisa, kwa sababu hata kama utaona labda kifurushi cha milioni 3, 4, 5 ni kikubwa, kuna kifurushi ambacho kinaendana kabisa na uchumi wa Mtanzania yote ambaye anaweza kusema nina save ndani ya muda fulani, mimi naenda kuwekeza. Itakuwa ni rahisi sana na kuepukana na usumbufu, na unakaa unajua kila mwezi tarehe fulani mimi nina kipato changu cha uhakika kabisa, nitaingiza, ninaweza kufanya jambo langu, na ninaweza hata kusomesha mtoto, ninaweza kufanya mambo ya maendeleo, ninaweza kufungua biashara nyingine kupitia Saore Company.
Basi tukutane tena wakati mwingine katika kipindi chetu special, lakini nikusihi ukimbilie fursa hii. Upandaji wa vifurushi utaanza tarehe 20, lakini bado mavuno ni makubwa mno. Yaani kile utakachowekeza na utakachovuna bado ni kikubwa mno. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.